Naam.
Okay, so far uliwaleta Moto Bendi pakaja hapa katikati wakaja wakaachana and all that, lakini juzi pia katika show ya Wasafi tulimuona Mbosso alimpandisha Enoch Bella. Ile kitu ilikupa furaha kiasi gani?
Mimi wale watoto wangu, kwa sababu watoto wangu mimi nafurahi tu, kwa sababu unataka mwisho wa siku unataka vijana wafanye vizuri, wapate maisha, wasaidie ndugu zao. Kwa hiyo mimi kikubwa kabisa napenda wafanye vizuri. Lakini mbali na hapo ya moto nyingine ipo na inaendelea. Yeah.
Okay, so far nimesikia una mpango wa kwenda kuhiji na utaachana na swala la umeneja. Kitu gani kikubwa ambacho utakaowahusia wasanii pale ambapo utakaachana kabisa na masuala ya management?
Mimi nitapoenda kuhiji nitahusia watu kwamba wafanye kazi, sababu serikali yetu inataka tufanye kazi, na tukifanya kazi na ndio tutafanikiwa katika maisha yetu. Hii kulalamika unga umepanda, mchele umepanda, hatutaki kufanya kazi. Wanaofanya kazi wachache. Alafu leo tunataka tu wale wachache wakifanya kazi tufanikiwe wote. Haiwezekani. Kwa hiyo la msingi tufanye kazi, kila mtu awe na maisha bora. Tukishakuwa na hela sisi mchele tutaona bei kubwa. Ila tu wanaofanya kazi wachache, wanaolima wachache. Leo tunataka kila kitu kiwe rahisi. Na masoko mengine yamefunguliwa Kenya wapi? Wenzetu wale wanalima maua tu. Mtu anapeleka mchele wake kuuza bei kali huko. Wewe tule huu wa plastiki hapa basi, kama unataka bei rahisi tu. Kwa hiyo la msingi ni hilo. Kulima tukalime wengi, kufanya kazi tukafanye wengi.
Okay.
Naam.
Pengine la mwisho kwa kuzungumza na wananchi wako wa Kilungule.
Chengine kwa kuambia ndugu zangu kwamba ndugu zangu wa Kilungule, kwanza nimeshinda. Tuzo hii ni yetu.
Okay.
Chengine nadhani tunamshukuru Mama Samia. Juzi tena katuletea hela zingine za kujenga barabara. Tunamshukuru Mama Samia. Tuna source ya kupata kituo cha afya. Maana sasa hivi wamekuja watu hawa wa idara ya afya, washaangalia kile kiwanja. Siku yote Mwenyezi Mungu akijalia tunaanza kupata zahanati.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru.
Okay. Ukiachana na wewe, ni meneja gani ambaye unamkubali kwamba naye ametoka mbali na anasimamia wasanii vizuri?
Mimi bwana hamna mtu mwingine zaidi ya labda mwanangu tu Bob Tale.
Okay.
Hamisi Tale Tale, kwa sababu aliyakubali kuja kujifunza kwangu na akafanikiwa. Huyo ndo nayemuona kabisa ni meneja mzuri.
Okay.
Hata mimi nife kesho naamini yeye ataongoza vizuri.
Kuna moja kati ya interview ambayo nilishai kusikiliza ambaye Tale alifanya, alisema kati ya watu ambao anawakubali aliwekwa wewe pamoja na Mendez. Akasema katika watu ambao anawakubali anakukubali sana wewe. Ukiachana na kazi, mna chemistry gani between wewe na
Tumetokea mbali kwa sababu mimi nilikuwa rafiki wa kakake marehemu Abdubonge. Lakini baadaye Abdubonge akaniambia mshike mdogo wangu, na kweli nikamshika mdogo wake. Mpaka leo kafanikiwa na kawa mbunge. Mimi leo bado diwani tu. Umeelewa? Ndio maisha hayo, ndio alivyo. Kwa hiyo nilianza naye mbali mpaka leo serikali imemwamini na watu wa Morogoro Mashariki huko wamemkubali. Kwa hiyo sina budi ya kusema kwamba tayari mimi ndo najua kabisa atapata uongozi. Hata nikifa kesho atafanya vizuri.
Bwana mkubwa, tunashukuru sana kwa muda wako na hongera sana.
Asante sana.
Tutafika Kilungule kuja kuangalia maendeleo.
Karibuni, karibuni.
Asante sana sana.
Sasa hivi tuna barabara za zege, sasa hivi tuna barabara ya lami, oyo.
Kilungule hiyo.
Na mataa barabarani.